Let me take this.
Okay.
This side.
Yeah, it's okay.
Okay.
Thank you. Hivi hivi tu. Bila maiki. Bila maiki. Habarini viongozi. Na kiuhalisia sikujipanga kuongea. Kitu ambacho naweza nikakisema labda kama kuna jambo lolote lile ambalo mtu anaweza akaniuliza alafu nizungumze the way ambavyo mtu ataniuliza, nafikiri itakuwa njema zaidi. Chochote tu kile ambacho mtu anaona anaweza akaniuliza na mimi nikakijibu.
Hela zako unawekeza wapi?
Umeniuliza very serious na naomba nilijibu. Kuna kitu kinachoitwa kanuni za kifedha ambazo kila mwanadamu anatakiwa azifuate. Na siku zote katika kanuni za kifedha, kuingiza fedha ni kazi rahisi sana. Rahisi sana. Kila mtu ana uwezo wa kuingiza fedha as long as una uwezo wa kucreate value kutoka kwenye kitu chochote kile kilichopo mbele yako. Lakini kazi ngumu katika hii dunia ni kuifanya ile hela iwe rafiki yako. Na ndio maana una uwezo wa kutengeneza hata mabilioni, au kama ambavyo watu tunavyowaona wa betting, unakuta ametengeneza hela nyingi, lakini baada ya muda fulani zile hela hana tena. Kwa maana kunakuwa kuna kanuni nyingi za kifedha hususan katika uchumi ambazo unatakiwa uziapply ili uweze kuhakikisha kana kwamba ile pesa inakuwa ni rafiki yako wakati wote. Hata kama kutakuwa na shaking ya kitu chochote kile, basi ile fedha iweze kuwa ndani yako. Na ndio maana tukawa na kitu kinachoitwa cash flow. Cash flow imegawanyika katika sehemu kuu mbili, yani cash in na cash out. Sasa ile cash in huwa inaletwa na cash out, na kama cash out kutoka mfukoni mwako haileti cash in, ina maana hauna cash flow. Sasa ni lazima uweze kujua pesa unayokuwa unaipata unapoenda kwenye akaunti yako, unatoa ile statement, kuna ile credit balance, yani hela ambayo wewe unaenda kuweka benki, lakini sio hela ya benki, ina maana ni hela yako, ndio maana inaitwa credit balance. Lakini unapokuwa unaenda kufanya debit balance, unapokuwa una debit, zile fedha zinaenda wapi? Unaweza ukakuta mwezi mzima wewe pesa kwenye credit balance imeingia pesa kutoka BF Suma, lakini debit balance ni hela nyingi sana ambazo zinatoka, lakini je, zinarudi vipi zile fedha? Lakini zinapokuwa zinatoka zinaenda wapi zile fedha? Na zikienda huko, je, zitazalisha fedha nyingine? Kama hazitazalisha pesa nyingine, ina maana hauna cash flow. Na cash flow ndio huwa inaua watu wengi sana, hususani wastaafu, kwa sababu ana uwezo wa kuwa ameinvest, amejenga majumba, ana magari, ana kila kitu, lakini kwa sababu zile fedha alikuwa anawekeza au anapeleka kwenye vitu ambavyo haviwezi vikaleta hela. Yaani tunasema kwa Kiswahili fasaha ni kwamba alikuwa anazika pesa zake chini.
At the end anaondoka kazini ambako alikuwa ameajiriwa au kwenye biashara ile ambayo ilikuwa inamuingizia fedha inaondoka au haipo, basi unakuta ile pesa hairudi tena. Mwisho wa siku anabaki kuangalia vitu ambavyo alikuwa amezika kwenye pesa zile, alafu anajikuta anakufa kwa pressure, kwa sababu akifikiria labda nyumba aliyoijenga, akifikiria labda vitu ambavyo alikuwa navyo kwa wakati huo, amezika pale fedha, na wakati huo hawezi tena kuingiza pesa. Kwa maana hiyo ni kanuni, siwezi nikasema ya kwamba labda ana invest wapi na wapi, lakini ni kanuni tu fupi ya kujua namna gani ya kuweza ku maintain cash flow. Na ukishafahamu cash flow namna gani ya kuweza kuitengeneza katika maisha yako, ina maana una uwezo wa kuwa na shilingi 10 ukaifanya shilingi 10 ikamuinvite shilingi 20, na ukaifanya shilingi 20 ikainvite shilingi 30. At the end ukajikuta katika maisha yako una cycle kubwa ya kifedha. Nafikiri nitakuwa nimeweza kulijibu hilo swali. Labda kama kuna swali lingine tena. Kuna swali jingine? Basi nashukuru.